The Miracle of Istanbul, jinsi muujiza ulivyotokea kwenye soka huko Istanbul. Katika kumbukumbu za historia ya soka, kuna nyakati ambazo huvuka mchezo wenyewe na kuweka kumbukumbu ya pamoja kwa mashabiki wote duniani. Wakati mmoja kama huo ni muujiza wa Istanbul, hadithi yenye simulizi ya kusisimua na kuvutia ikiwa na comeback bora zaidi kutokea ulimwenguni katika mchezo wa mpira wa miguu. Karibu kwenye maktaba ya kale. Makala hii imeandikwa vizuri na Hilal Kanal, imesimuliwa vizuri nami Sabri SNN, Sabri Ngamila. Ilikuwa ni mwaka 2005 ambapo ulimwengu wa kandanda ulikuwa umeelekeza macho kwenye uwanja wa Olympic Ataturk huko Istanbul nchini Uturuki kwenye fainali ya UEFA Champions League. Miamba miwili ya soka ilikuwa ikitoana jasho. Hapa nikiwa nazungumzia timu kutoka kule Italiano ya AC Milan ambayo ilikuwa ikipambana vizuri na Liverpool, yani majogoo wekundu. Wakati huo AC Milan walikuwa na nyota kadhaa kama vile Paolo Maldini, Andrea Pirlo, Ricardo Kaká ambaye wengi walipenda kumuita mlokole wa mpira, ambaye alikuwa na mashabiki wengi zaidi akihusudiwa kwa asilimia nyingi na timu hii ya AC Milan. Wakati huo basi watu wachache waliweza kuipatia nafasi ya ubingwa Liverpool ambayo ilikuwa chini ya Rafael Benitez ambaye alikuwa ni kocha, lakini kutokana na ubora wa AC Milan kipindi hiko watu wengi waliipa asilimia kubwa zaidi AC Milan. Na mechi ilianza kama ilivyotarajiwa, huku AC Milan walitawala mchezo. Waitaliano hao waliongoza mabao 3-0, 3-0 ndani ya dakika 45 za kwanza. Bao la mapema kabisa lilifungwa na Paolo Maldini na mengine mawili yalifungwa kutoka kwa mshambuliaji wa Argentina Hernan Crespo, yaliwapa wakati mgumu majogoo wekundu wa Liverpool. Mashabiki waliokuwa wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kushuhudia timu yao katika fainali hiyo walikata tamaa kabisa, kana kwamba walishindwa kuimba kabisa ule wimbo wa upendwa wa You'll Never Walk Alone. Hali ilionekana kuwa mbaya sana kwa Liverpool. Hakukuwa na timu yoyote iliyowahi kufanya comeback bora baada ya kufungwa mabao matatu kwenye fainali ya ligi ya mabingwa. Wakati huo mashabiki wa AC Milan walikuwa wakisherehekea wakiwa na imani ya kubeba ubingwa. Takriban asilimia 99 ndizo ambazo walikuwa nazo, wakiamini kazi ilikuwa imeisha. Kilichosalia ni kumpatia nafasi captain wa AC Milan Paolo Maldini kuweza kukabidhiwa kombe tu. Kipindi cha pili kilianza na muujiza wa kichawi ulikuwa upo njiani kuelekea jijini Istanbul. Katika dakika ya 54, Steven Gerrard, mchezaji ambaye alikuwa ni moyo na roho ya Liverpool, alifunga bao la kwanza, bao la kichwa na kuwapa matumaini mashabiki. Kisha Vladimir Smicer alikunjua shuti kali kutoka umbali mrefu zaidi dakika ya pili tu baadaye kufanya scoreboard kuweza kusoma 2-3. Dakika 60 ilipofika, Liverpool walipata mkwaju wa penalty iliyopigwa na Xabi Alonso. Penalty hiyo ilikuwa imeokolewa na goalkeeper mashuhuri nyanda wa mpira ambaye alikuwa ni Dida wa AC Milan. Kipindi hiko alikuwa vizuri katika ubora mkubwa kweli kweli, na baada ya kuweza kuitema ile penalty, Xabi Alonso akaupiga tena ule mpira na kurejesha nyavuni. Dakika 6 tu Liverpool walikuwa wamesawazisha mabao yote matatu. Dakika 90 zilipomalizika, matokeo yakawa sare ya 3-3. Mechi ikaelekea katika muda wa nyongeza, yani extra time. Kisha ikafuata mikwaju ya penalty baada ya kuto kupatikana mshindi ndani ya extra time. Jerzy Dudek, mlinda mlango wa Liverpool kutoka Poland, ndiye aliyekuwa shujaa asiyetarajiwa katika ile mikwaju ya penalty. Ushujaa wa Dudek langoni ulisaidia Liverpool kupata ushindi mkubwa wa 3-2 kwenye mikwaju ya penalty. Hatimaye Liverpool wakaibuka na ushindi ulioifanya watawazwe kuwa mabingwa wa UEFA Champions League, yani 2004 na 2005. Muujiza wa Istanbul ulikuwa zaidi ya mechi ya mpira wa miguu, ulikuwa ni usiku wa wakombozi kwa wapambanaji. Ushindi wa Liverpool uliashiria roho ya kutokata tamaa, imani ya kwamba hata hali iwe ngumu vipi, ni lazima upambane na kamwe hupaswi kukata tamaa.
Ilikuwa ni usiku ambao mashujaa waliibuka kutoka sehemu zisizotarajiwa. Jerzy Dudek, golikipa asiye na sifa, akawa hadithi na uongozi na dhamira ya Steven Gerrard kama kapteni wa timu hiyo ulimfanya ang'ae huko Istanbul. Vladimir Smicer na Xabi Alonso wakifunga mabao muhimu, wakaandika majina yao katika historia ya majogoo wa Liverpool. Muujiza wa Istanbul, The Miracle of Istanbul, ni simulizi inayoendelea kuibua hisia za mshangao, ikitukumbusha kuwa katika soka ni kama kwenye maisha ya kawaida, miujiza inaweza kutokea. Naam, kwa taarifa na makala mbalimbali za michezo na burudani, ungana nasi kila siku hapa Bongo TV Online.